Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza kutia neno kwenye hiki ambacho Harmonize kaweza kukiandika kupitia akaunti yake ya Instagram akidai kwamba anataka kuoa lakini mwanamke wa kuoa hapo ndipo kipengele kwake, kwa sababu anasema amekuwa na mionekano tofauti tofauti na ni kwa sababu ya maisha yake ya mahusiano. Wakati mwingine anakosa maamuzi sahihi kwa mtu sahihi, so unakuta anaishi na mwanamke nyumbani lakini sio chaguo lake sahihi. So anasema anaishia tu kula vyakula vya hovyo ambavyo sio homemade. Anasema na kunywa mapombe, lakini pia kutolala usiku ni kwa sababu anakuwa hajafanya maamuzi sahihi kwa yule mwanamke ambaye yuko naye. So anasema hata kama I love this game without someone taking care of me, waste of time. Anasema I need someone home, ila wa kumwamini sasa, hapo ndipo kipengele. CARRYMASTORY akaja akasema, Harmonize, usitafute sababu ya kushindwa kuoa kisa wa kumwamini. Nenda katafute Mnigeria wako au utulie wewe, kwamba utulie wewe una mambo mengi shida. Kiukweli kwa wasanii wa kiume Jux kanifurahisha sana. Kuna muda acha uhuni anasemaje? Anasema kuna muda acha uhuni, ishi maisha yako really. Ona sasa hivi Jux anapendwa Lagos kuliko anavyopendwa hapa Dar es Salaam. Anasema kuna muda acha uhuni, ishi maisha yako really. Ona sasa hivi Jux anapendwa Lagos kuliko hata anavyopendwa hapa Dar es Salaam. So huyo ni CARRYMASTORY anamwambia Harmonize kwamba atafute mwanamke wake wa Kinigeria aoe, aache uhuni kama ambavyo kaacha Jux. Kwa sababu kwamba Harmonize amezunguka Tanzania nzima, umekosa kabisa kwamba Harmonize umezunguka Tanzania nzima umekosa kabisa mtu wa kumuoa. Anasema shida unapenda makalio mzee. Huyu akaja akasema kwa Jux hamna ndoa, ni maigizo tu. Tena watakufa vibaya mno. Tena watakufa vibaya mno. Anasema kwamba yeye pamoja na kundi lake hawaogopi kwenda kuwaigizia watu wazima. Ina maana Jux hana wazazi au hata wajomba. Mbona kaenda na wahuni watupu? Hata kiongozi wa kiimani wa dini yake hakuna. Aise, huyu akaja akasema kwamba dada yake alikuwepo, sema lingine pole, lakini kwa sababu kwamba kwani dada ni nani mbele ya wazazi au viongozi wa dini? Dada naye muhuni tu kama wahuni wengine. Yakaja akasema kila kitu kipo sawa nyumbani kwenu, kwamba kila kitu kipo sawa nyumbani kwenu au kwenu haupendwi. Maana haya maumivu sijawahi kuona. Huyu akaja akasema kwamba si umwambia kuoe wewe CARRYMASTORY, kwani wewe umeolewa? Huyu akaja akasema kwamba acha ukahaba, wanawake ni wengi sana mzee. Huyu akaja akasema kwa hiyo bro ni mashariki wa muda direct trans. Huyu akaja akasema Naija wamejaa, yule rafiki yake Priscilla yupo single. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndio huaminiki na mambo yako ya zima taa Harmonize.